So wajua shida yenu ni kuwa mnataka kuscam, mnataka shortcut, mtu wangu. Hata nyinyi mnajua kuwa at the end of the day hizo vitu rahisi haziwasaidii bro, haziwasaidii. Kwa nini nasema hivi? Juu nishaikuwa hapo, nishaipata vitu rahisi rahisi na zikaishia rahisi rahisi. Najua mmesikia sana hii term na mimi nitarudia tu, nitarudia. So lazima utrust your process bro. Sikuwa naamini, sikuwa naamini bro, but nowadays inabidi naamini bro, lazima utrust process. Ni ngumu, so lazima utoke every day. You have to do it bro, for you to know. You have to do it mtu wangu. Huwezi kaa kwa keja the whole day na unatarajia upate do. Lakini unajua kuna wengine wako hivyo, maybe unakaa kwa keja, una work online. Haya, unakaa keja unaitisha, unapiga. Nyinyi wale mnaitisha wazazi ama mnaitisha mademu wenu ama maboy wenu. Hey, tumie do. Tao umetumiwa, hata tao ni kidogo, 10K, 20 Gs. Hii mko na do. Sisi wengine lazima tutokee. Unaona jua vile ni kali huko. Sasa lazima itupige hiyo jua ndo tupate do bro. We are never the same. We are never the same. So ukinipata niko tough hivi, hata sikuwagi tough kusema ule kweli. But ukinipata naongea hivi, ukinipata niko proud hivi ni juu najua nimewekelea kazi mtu wangu. Na hakuna kitu tamu kama kuwekelea kazi. Ama let alone kuwekelea kazi, kupata do after kutake, after kuwork. Watu wa 9 to 5 wanajua hii story. Yaani unaenda job asubuhi, unarudi jioni, unapata 500 yako. Hiyo ni tamu sana bro. Kuliko ile kukimbia kwenda kuiba kurudi utapata 300K lakini huna peace. Unapata heri ile 300 umeendea ama hiyo 200 umepata, umesweat vibaya sana, umesweat kila pahali. So umepata hiyo do, unaenda unakaa chini unakula maharagwe yako na chapo ama una drink the cheapest soda, let alone cheapest soda. Yaani unaenda tu unajinunulia vitu fiti fiti, vitu mandizi na hiyo 200 yako unabaki na 100, unaenda kwa keja unanunua unga inaisha. Kesho asubuhi unaenda kutafuta ingine. Uko na peace na uko na raha. Najua kesho tena nipate 300 ingine ama kesho kinaweza niramba, lakini acha tu nitokee. Lakini kule kwa yule mtu ameenda akaiba, akashika mtu koo, akaenda akavunja mlango wa mtu, akaingia akaiba doo, akaiba electronics. Anakuja anapata mita, anakaa nayo kwa nyumba, lakini kukibisha tu kidogo hivi jamaa amesweat ile mbaya sana. Kukibisha kidogo hivi heart imeenda, nasikia heart ina pump 72. Heart imeenda 100 bro, karibu hata apate heart attack. Hey. Sasa jamaa kuna mita lakini haizi hata peleka bank. Maana pia bank itaanza kumuuliza wewe hujai save siku zote wewe unaweka 100 hapa. Vipi leo umeleta mita? Hii mita umetoka wapi? Na huwe si employed. Tunajua wewe ni unemployed motherfucker. So hii ndio umetoa wapi? Unanipata? So moral wa hii video ni lazima utokee utafute bro, work hard. Let alone work hard. Yaani lazima tu utokee usake. Hata mwenye ame make it, celeb mwenye unamjua mtu wangu aliput in the work and record videos. Hakununua, alinunua, lakini kuna wenye wananunua views, kuna wenye wananunua subscribers. But lazima aliweka work kidogo. Unanipata? Hakuenda tu fua. Hata mwizi pia huwa anaweka work kidogo. Lakini hiyo siwezi promote. Siwezi promote wizi mtu wangu, wizi haziwezi, siwezi. Mimi naweza promote vijana tujitume bro na tukue sober. Unajua hizi streets ukikuwa drugs au ukikuwa mavitu, ukikuwa pombe kila time, ukikuwa jaba kila time, utapata dola lakini unashangaa hiyo dola inaenda wapi? Sababu ile plan umepanga ukiwa jaba, ukirudi sober hiyo plan haiko, umesahau. So ile do ulikuwa umepanga ukiwa jaba, utafanya, utajenga nyumba, let alone kujenga nyumba, yani utafanya tu kitu important na hiyo do. Ukishapata hapo stimu zimeisha. Ukishapata hutafanya. Kuna nuksi tu itatokea. But ukiwa sober 2 to 3 days uko sober, umeingia inaitwaje detox journey. Sasa umepata tu do. Hapo mtu wangu ukipata hata kama ni thao, hata thao ni ndefu, ukipata 200 unajua sina ka t-shirt unaenda unanunua. Unajua ku self improve si lazima ununue kitu way too important. Unaanza tu na ndogo ndogo. Unaenda unapigwa haircut. Wewe ni mtu una mandevu huku unaenda unapiga trim fit. Unanipata? Yaani unaenda unanunua sabuni. Pole pole, pole pole unaanza kushine. So ukianza kushine you start feeling better. Ukianza kufeel better, unajipata unafanya vitu positive. Lakini kwanza ili ufanye vitu positive, lakini lazima wewe nawe kuwa positive. Na Na kabla ukuwe positive, lazima kwanza uput in the work na ukuwe sober. Ukisha put in the work, sasa ndo una get into reality. Unajua nimewaambia drugs na kutoka kwa reality. Si nimewaambia before, ukishachoma, ukishavuta, haufikiri. Na lori hapa inapita bana, inaweza distract ya audio, but acha tu niendelee tu. Sijui mbona inani distract hata mimi. But ukifanya vitu positive, life yako itakuwa positive. Na ukiput in the work, itakubring back to reality. Kama nilivyosema hapo awali. Ikikuleta kwa reality, unajua hata patterns. Unajua patterns kwa hii life ziko. Walai, unajua Monday, mimi Monday huwa kinaniramba, ama Fridays huwa kinaniramba. Unajua siku zako za kupata do ni maybe Saturday, Sunday. Unajua siku zako za kupata do maybe ni Tuesday, Wednesday. Yaani siku zako za kismat, wanaita kismat, good luck. By the way, kuna kuwaga na luck. Kuna kuwaga na luck. Watu wanasema hakuna luck. But yeah, I might be wrong, I might be wrong. There's no luck in this world. You have to put in the work. But unajua zile siku zako za unajua patterns kwa ufupi. So ukijua zile patterns, unajua okay, Monday ni kunoma. So na una adjust mapema. Ona Sunday jioni unajua kesho Monday kuaga kunoma job, acha ni adjust. Unaenda na mentality positive bado. Unajua ni kunoma, lakini nilikuwa najua already ni kunoma, but unakuwa tu positive, unakuwa positive, day yako inaisha fiti. But sasa ukiwa mavitu weekend yote, Monday ukifika unajua Monday ni kunoma, lakini juu uko na mahangover. Hebu imagine Monday ni noma kwako, alafu uko na mahangovers juu. Asubuhi, yani Monday umechapa bro, nguo umevaa ni chafu, yani kama wewe ni unaingia kwa ofisi yako. Lakini unajua hii si ya tu. Okay, tuseme ni watu wa ofisi, lakini unajua majorly watu wenye wananiangalia labda hapa ni watu wa, si sema regular jobs, but ni watu wa blue coat job. Ni blue coat. Kuna white coat na blue coat. So ni watu blue coat ni hao watu wa chafu chafu hao. Sisi sasa, sisi watu wa majua jua nyingi hii, jua kali hii, unaona? So wewe umeenda kwa job yako ya jua kali, budo umechapa, unakauma usingizi. Jana ulikesha na pombe ama jana ulikesha na mademu, hauna mpango. Alafu pia niliwaambia hii era tunaenda bro, unataka mdemu mmoja mwenye akili bro. Mwenye anaweza kuambia hizi, wachana na hii pombe, wachana na hii drug, wachana kufanya hivi. Yaani demu anaweza kuweka in line. So mnasikia every successful man there is a woman behind him. Ni fact. Ni fact bro. So lazima ujialign na mtu positive, na mdem positive, ndio at least maisha yako itakuwa nywe. But hata mimi nimetoka kwa point sana. Nimetoka hata si point, nimetoka kwa hii video mbaya sana. Ni lazima utoke uende uzisake na usitegemee. Si ati usitegemee mtu, lazima utegemee watu hapa nje ndio upate do. Sio kutegemea watu na maisha una interact nao, unaambia hivi na hivi na hivi. So lazima utokee uzisake, upate na ukuwe positive. Ili upate ukuwe, lazima ukuwe positive, ukuwe sober. Hizi streets lazima ukuwe sober. Ili ufanikiwe lazima ukuwe mtu upright. Lazima ukuwe mtu upright bro. So you have to wake up, go get it for you to know. Yaani lazima tu utokee ndio ujue. Lazima utokee ndio ujue, oh, kunaenda hivi. Oh, okay, cool. Lazima tutokee. So nimesema vitu mingi but point ni lazima tu utokee ujue. You know,